Hivi nataka kuwauliza serikali, muna hamu sana na wahaini eti? Yaani mna hamu sana na wahaini. Yaani kitoto kimeandamana muhaini, kimefanya hivi muhaini, yaani sijui kile kapewa kesi ya uhaini, sijui mpinzani kafanya nini kapewa kesi ya ugaidi. Muna hamu na magaidi ambao Tanzania hawapo. Muna hamu sana na magaidi, mnawajua nyinyi. Muna hamu sana kucreate wahaini katika nchi ya Tanzania, kucreate wahaini. Yani mtu akifanya kosa mhaini, akifanya kosa mhaini. Haya maneno mbona mnayachezea sana? Kwa nini mnayachezea sana haya maneno? Yani haya maneno muhaini, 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 muhaini. Yani hivi mbona serikali inakuwa kama ya kitoto sana? Serikali inakuwa kama ya kitoto sana. Yani haya maneno hivi, serikali kuna wanasheria? Kuna wanasheria kweli? Yani mnachezea chezea tu maneno, mnayachezea chezea tu maneno, muhaini, muhaini, muhaini. Jamani, mbona inakuwa kama serikali ya the comedy?
Mpendwa Mtanzania, sasa hivi tunavyozungumza, taifa letu limetumbukia ndani ya shimo yenye kinyesi. Tulifanyaje mpaka tukajipata hapa? Kumeendaenda vipi mpaka tukajipata sasa hivi katika taifa la Tanzania kuna kikundi cha uasi, kikundi chenye hakina tofauti na Al-Shabaab pamoja na Al-Qaeda. Hakuna tofauti. Sasa hivi jeshi la polisi linakaa kukimbia kwa msitu sijui wapi, eti tumesikia huko ndio wanafanyia mazoezi yao. Nani alifanya makosa mpaka taifa likatumbukia mahali kama hapa? Na kama hii hali itaendelea hivi, taifa hili la Tanzania litafika wapi? Ninakuomba kama uko hapa unasikiliza, tuzungumze, tuelewane mpaka mwisho wa hii video, uweze kuelewa ni nini hiki ambacho kinaendelea kwenye taifa la Tanzania, na huenda ikawa mambo mengine huelewi ni nini ambacho kinafanyika. Unasikia tu hiki kimefanyika, hiki kimefanyika, lakini haya mambo kuna watu kadha ambao waliyaona yakija, na yule mtu ambaye amefail, yule mtu amesababisha mpaka taifa la Tanzania limeanguka staili kama hii, ni hawa viongozi ambao tuko nao. Unamsikia Clemence Mwandambo anauliza, kwani hii nchi haina mahakama? Hii nchi inaongozwa kitoto? Na huo ni ukweli. Na kwa sababu ya watu kama hawa kuzungumza ukweli hivyo, ndo unasikia siku haiishi mtu ametekwa. Lakini ukweli ni kuwa waliokuwa wanaiendesha serikali hii ndio wamepelekea Tanzania kuingia kwenye kidimbwi mahali imeingia sasa hivi. Kama hujayaona, karibia hapa niweze kukueleweza na niweze kukuonyesha kile ambacho kinaendelea. Na unapoendelea kuangalia, ninakuomba usikose kusubscribe kwenye YouTube channel, manake hiyo ndiyo njia peke yake unaweza ukanisupport kwenye hii kazi ambayo ninafanya. By the way, tumesikia jeshi la polisi mmoja wao analia kisha na maana ameenda kazini, kurudi akuje na ranchi kwa bibi yake, akapata bibi yake ameuawa kinyama. Sio hiyo kesi peke yake tumeweza kusikia. Tumesikia jeshi la polisi juzi, nafikiri wiki iliyopita, wakiwa wanajiandaa wakifanya mazoezi mkoani Mwanza, kwa sababu imesemekana kuna kikundi ambacho kimeonekana kinafanya mazoezi ndani ya msitu. Ninaomba tusikilizane. Mwaka uliopita wakati maandamano ya D10 ilikuwa imeandaliwa. Bado hivyo hivyo tuliona jeshi la polisi kwa misitu, kwa mapango, wakitafuta tafuta kila sehemu, wakadai kuwa wamepata habari kuna kikundi cha watu ambao wameingia nchini Tanzania, wengine wamejihami na silaha hatari ili kuja kuharibu taifa la Tanzania wakati wa D9. Haya mambo yote usiyafumbie masikio. Taifa la Tanzania limeongozwa mpaka sasa hivi limefika kwa kidimbwi chenye kinyesi ambacho ukiwa umeingia ndani kujitoa ni kazi ngumu. Hata ukijitoa bado utakuwa unanuka kinyesi. Ndio hiyo hali ambayo taifa la Tanzania limeweza kufika. Sasa hivi kuna uwazi, kikundi cha uwazi na kimejitangaza rasmi, tuko na tuko hapa kumlinda mwananchi, kwa sababu serikali imeshindwa kufanya kazi yake na hawajaficha, they are there, na mmesikia wakizungumza. Ukiona jeshi la polisi likipita kwa msitu kufanya msako, kwa sababu wamesikia wakati Tanzania imetangaza hiko na kikundi cha uwazi, wale mawazi wengine, wale wenye ni vikundi vya uwazi kama Al-Shabaab na Al-Qaeda, ndio raha yao, watapata njia kuingia Tanzania kuwapa mazoezi wale wa Tanzania ambao wameamua kuwa waazi. Na hivyo ndivyo kikundi cha uwazi, kikundi cha uhalifu, kikundi kibaya kitakuwa kimeingia kwenye taifa la Tanzania. Na ndio mimi ninawaambia, maombi yangu na matamanio yangu ni hawa viongozi ambao wako hapa wangeweza kujitambua, wangeweza kufahamu, wawe na hekima ya kudiri na jambo kama hili kabla ya hatari. Maana hatari inakuja. Kabla ya hatari, chukua tahadhari. Lakini kama mambo yataendelea vile iko hivi, taifa imekuwa ni kama hata hakuna mahakama, hakuna chochote, hakuna lolote. Ndio Clemence Mwandambo anasema taifa linaongozwa vile mtu anataka, hakuna mahakama. Maana hiyo hiyo mahakama inachofanya ni mapenzi ya mtu mmoja. Akisasema fanya hivi, mahakama inafanya hivyo, haina uhuru hata kidogo. Sio hiyo peke yake, serikali yote imechukuliwa na mtu mmoja ama kikundi cha watu. Na kwa sababu wananchi wamechoka, wameamua hatuwezi nyamaza. Kama ni kuwa wawazi, ni kuwa wahaini, ile yenye serikali imekuwa ikiitisha kwa muda mrefu. Vile Clemence Mwandambo amesema, serikali yenyewe ndio iliitisha na ikaidhinisha kikundi cha uasi kwenye taifa la Tanzania. Wakati vijana walienda kuandamana, wakaitwa wahaini. Chama cha Chadema kikijaribu kupanga mikakati yao na kufanya kazi zao, wanaitwa wahaini. Sasa huo uhaini ambao serikali imekuwa ikiutaja siku baada ya nyingine umekuja sasa kirasmi bila kuficha. Sawa, TFF sisi ni wahaini wa serikali, tuko hapa kuandamana na kupambana na hii serikali. Nani aliitisha hiyo? Kama serikali ilikuwa inasikiliza mwananchi, inasikia kilio cha huyu mwananchi wa kawaida, na kuambia ukweli, haya ambayo unayoyasikia hayangetokea. Lakini kwa sababu serikali Ilichagua kujisikiliza yenyewe, kufanya kila kitu kulingana na matakwa yao wenyewe, kujilimbikizia mali wao wenyewe, mpaka Mtanzania, Mtanganyika akaona ni kama hatambuliki kwa chochote ama lolote. Ndio sasa ikafikia hapo, huwezi ukaenda police station kuripoti kitu chochote. Ukiripoti kosa utawekewa wewe na utaumizwa wewe. Utekaji umeendelea siku baada ya nyingine. Hakuna Mtanzania atakayesimama aseme hii hali ni mbaya. Utakapozungumza useme hii hali ni mbaya, tunaumia, sijui nini, wewe ni muhaini na wewe ndio utatekwa. Sasa utafanya nini? Ndio baadhi ya watu wakaona hapana, hatuwezi ku question serikali, wacha tuingie TFF tupambane nayo sasa. Ndio mambo ikaharibika. Kama uko hapo unadhani kuna amani, ninakuomba ufikirie mara mbili na tuombee taifa letu, especially hawa viongozi ambao wameshika mamlakani, waone kile kitu ambacho wanakifanya kwa hekima, ndio taifa liwe salama.